Jumamosi nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa 3 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti wa Machinga likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Nabi asema KMC wagumu lakini lazima tushinde. Namungo wadai ubingwa msimu huu ni wao, Chelsea kupigwa kitanzi. TID asema media ziligoma kupiga muziki wangu. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Batra wataja Kapombe Kagere kuelekea mpambano wa Simba na RS Berkane. Timu ya taifa ya wasichana under 17 wapewa jina jipya. Yanga wa Somali kukiwasha leo. Zuchu atuma ujumbe mzito kwa wasanii chipukizi. Kocha Simba Queens atema cheche na Amanda Anisimova awakumbuka Ukraine. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kamili kuivaa KMC. Fiston Kisinda waitisha Simba. Timu nne kuumana ligi kuu bara leo. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Dr. Ndumbaro ateta na timu za Hispania. Nazo ni Atletico Madrid, Getafe na Real Valladolid kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania. Tuisila Kisinda amtahadharisha mnyama. Amos Makalla waita mashabiki kwa Mkapa kesho. Na Ahmed Ali asema RS Berkane wajipange kwani tunazitaka alama tatu. Gazeti la Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Simba mzuka wapanda, Berkane wawe wageni kweli kwa Mkapa. Michezo ya Simba Yanga yaahirishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine inasema Rose Muhando asema magumu anayopitia hayamkatishi tamaa. Mbappe ajiunga na Liverpool. Neymar Gianluigi wagombana baada ya PSG kutolewa Ulaya. Vikwazo dhidi ya Abramovich vina maana gani kwa Chelsea? Hilo ni swali. Basi jisomee makala hii ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inasema vichwa tisa vyaipa jeuri Yanga Sports Club, Chico Faisal wawasha mitambo. Hii gemu imeisha. Ni kati ya Simba na RS Berkane kesho katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. RS Berkane wakiwa ndio vinara wa kundi hilo wakiwa na pointi 6, Simba Sports Club wakiwa katika nafasi ya pili na pointi 4. Nafasi ya tatu hapo USGN wakiwa na pointi 4 nao, na ASEC Mimosas ndio wanaoburuza mkia wakiwa na pointi 3. Hilo tizi kambini si mchezo, mastaa waahidi soka burudani. Ni mastaa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema huko Chelsea kimeumana mwanangu. Edo Kumwembe na mpapaso wa Bwire ndani. TPL leo Mbeya City versus Kagera saa 8 kamili mchana. Gazeti Championi Jumamosi hili linapambwa na habari kubwa inayosema kwa kosi hili Waarabu watashangaa. Golini ni Manula akilindwa vyema kabisa na Onyango, Baka, Kapombe na Zimbwe. Katika upande wa kiungo wapo Kanuti, Mzamiru na Morrison. Ushambuliaji ni Sako, Kagere na Banda. Pablo abadilishia mbinu aja na mifumo miwili. Ni Simba versus Berkane hapo kesho kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Mabosi wamaliza show watenga milioni 150. Kisa wa Morocco, Sako, Morrison wapewa majukumu ya chama Simba. Zado ya Mkuta atupwa nje wiki tatu. Zado ya Mkuta atupwa nje wiki tatu Yanga. Habari nyingine asema Mayele akutana na Berkane usiku, awapa mbinu kuiua Simba Sports Club. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.